Muungano wa matabibu katika kaunti ya Nyamira umesitisha kwa muda mgomo wao ili kutoa nafasi kwa serikali ya kaunti kutimiza maafikiano ya msururu wa mikutano waliyoshiriki. Wakizungumza katika makao makuu ya kaunti hiyo mjini Nyamira, viongozi wa muungano huo wakiongozwa na katibu mkuu tawi la Nyamira John Ongwae wametangaza kuwafikia hatua hiyo baada ya serikali ya kaunti hiyo kukubali kutimiza matakwa yao. Aidha, gavana wa kaunti hiyo Amos Nyaribo ameahidi kutimiza matakwa ya wahudumu hao huku akiomba kupunguza matarajio yao na kuwa na makubaliano yanayoweza kutimizwa. Matabibu hao wamekuwa kwenye mgomo kwa takriban siku 18.
We always talk and agree, and whatever we have agreed before, we have implemented. So I ask you, as you go back, remember we are the same people. We know your CPS, moderate them also kidogo, because we are in an economy where maybe there is a lot of suffering. This friendly fire can kill.
The way we discussed and agreed, kindly, we pray that you do implement it. We have given you the timelines which we agreed upon. We believe that you will act upon it. Number two, Your Excellency, from that meeting, we agreed that we are suspending the strike, not calling it off per se. So if you implement within the timelines that we agreed, we have no problem. We will continue working and having more engagements in the future.
I think from the engagement we had yesterday and from the previous week, we have come to the signing of the return to work formula. It's our hope and a prayer that the demands we had as the union would be implemented fully from the executive side. And for the clinic officers of this county, we are ready to work, and we are people work for our people of Nyamira.